ورسوله وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. إخوة الإيمان, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa tumo ndani ya mwezi wa Shawwal, tumemaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiki ni kipindi ambacho tunatakiwa tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie zile saumu zetu ambazo tumefunga na atukubalie zile ibada ambazo kwamba tumezifanya katika mwezi wa Ramadhani, miongoni mwa kuswali tarawih na nyinginezo. Kipindi ambacho kwamba baadhi ya watu wanabadilika, wanakuwa tofauti na walivyokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hali zetu zilivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani zinatakiwa ziendelee vile vile katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika kuacha yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man sama Ramadhana, yule ambaye kwamba atafunga mwezi wa Ramadhani, thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal, kisha akaifuatishia Ramadhani kwa kufunga siku sita katika Shawwal, kaannahu sama ad-dahra kullah, basi mtu huyo ni kama amefunga mwaka mzima. Thawabu ambazo kwamba anazipata aliyefunga Ramadhani na zile anazozipata aliyefunga Ramadhani pamoja na siku sita katika Shawwal, basi ni mfano wa mtu aliyefunga mwaka mzima. Kwa hiyo huu ni wakati wa kufunga siku sita za Shawwal, na ni sunna kufululiza, yani baada tu ya Ramadhani, basi ikipita siku ya Idi uanze kufunga siku sita za Shawwal, kuliko ile umekaa siku mbili, tatu, nne mpaka tano mpaka sita ndio ukaanza kufunga zile siku sita. Yule ambaye kwamba ataifuatisha Ramadhani na zile siku sita, basi atapata ujira mkubwa kuliko yule ambaye kwamba amezitenganisha. Na siku sita hizi hazipatikani isipokuwa katika mwezi wa Shawwal. Yaani saumu sita hizi zinahusika na mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo katika mwezi mwingine Dhulqaada na miezi mingine inayoendelea saumu hizi hakuna. Kwa hivyo usije ukataraji kwamba zikikupita katika mwezi huu utafunga mwezi ujao, haiwezekani. Ikhwatal imani wal Islam, tumepanga leo kuzungumza kuhusiana na hija, na hilo ni kwa sababu tupo katika miezi ya hija. Ikhwatal imani wal Islam, hija ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametusisitiza. Kwa hiyo kwa ujumla Uislamu katika mambo yake ambayo kwamba umeamrisha ni watu kwenda kuhiji. Na hija maana yake ni qasdu baitillahi alharam lilibada, ni kuikusudia nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kwenda kufanya ibada. Kuna watu wanaweza kufika mpaka pale hija, lakini lengo lao sio ibada, hiyo bado haijaitwa ni hija. Ikiwa mtu atakwenda kibiashara, mtu atakwenda kutembea, mtu atakwenda kwa hali nyingine yoyote isiyokuwa ya ibada, basi hiyo kwake haihesabiwi ni ibada ya hija. Ili iambiwe ni ibada ya hija, lazima pale anapotoka katika mji wake akusudie kwenda kuhiji, akusudie kwenda kufanya ibada za hija. Li'annahu ruknun min arkani lislam, na kwa sababu hija ni katika nguzo ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amezifanya ni nguzo, na si yeye tu, bali amepokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ibada ya hija ni ibada ya nguzo kama tunavyosoma kwenye vitabu vyetu, Arkanul Islami khamsa. Kila mmoja wetu analifahamu hili. Tena hiyo hija yenyewe ni fi wakati makhsusi, Katika wakati maalum. Hiyo ibada ya nguzo ya hija ni katika wakati maalum, na kwa sababu kuhiji katika umri ni mara moja, basi ikawekewa wakati maalum, kinyume na ibada ya swala. Ibada ya swala tumewekewa kila siku moja vipindi vitano, ibada ya saumu kwa mwaka mara moja, lakini ibada ya hija kwa umri wa mtu wote akiishi miaka 100, 50, 70, basi hija yake ulazima ni kwenda mara moja, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba alhajju ashhurun ma'lumat, kwamba hija ni miezi maalum. Wa hiya Shawwal wa Dhulqa'da wa ashru Dhulhijja, na miezi yake ni mwezi wa Shawwal, huu mwezi tulionao, huu ndio mwezi wa kujiandaa na hija, na mwezi mwingine ni mwezi wa Dhulqa'da ambao uko mbele yetu, na masiku 10 ya Dhulhijja ambayo tunayatambua. Tena hiyo hija yenyewe ni biaqwali wa af'ali makhsusa, ni kwa maneno na kwa vitendo maalumu alivyovitenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno aliyoyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio tukaambiwa kwamba kwenye dini yetu ni lazima kujisomea, lazima kujua hukumu ya saum, kujua hukumu ya swala na taratibu zake, kujua taratibu za hija. Kwa hivyo watu wakienda hija hawaendi tu kichwa kichwa kichwa, bali lazima wachukue mafunzo ya hija, wachukue mafunzo ya hija ili wakifika kule wafanye ile hija ambayo kwamba aliifanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Tena wabikaifiyatin makhsusa, na kwa namna maalum. Kwa maana hija ni kwa mafunzo maalum na ni kwa namna maalum. Tahaddatha anha Rasulullah, ameizungumzia hija Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa taratibu zake zote tunaziona katika vitabu. Biqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kusema kwake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za hija. Kwa hivyo ibada ya hija tunaichukua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, nguzo zake, masharti yake, sunna zake na nyajibu zake na mubtilati zake. Yote haya ni lazima kwa mtu anayetaka kwenda kuhiji ayafahamu. Faradha au furidha alhajju, imefaradhishwa ibada ya hija fi sanati tasi'a, katika mwaka wa 9 hijiria. Walam yahujja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi dhalika al'am am fi dhalika sana, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe katika mwaka huo wa 9 hakufanya hija. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuhiji katika wakati huo, na hilo ni kwa sababu mbalimbali ambazo zilikuwepo. Wengine wakasema sababu ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijiliwa sana na wageni, na ndio maana mwaka huo pia ukaitwa Amul Wufud, yani mwaka wa wageni, mwaka ambao walifululiza kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wageni kutoka nchi mbalimbali kuja kuslimu, kuja kuchukua Uislamu na kuja kuchukua taratibu za Uislamu. Na jambo jingine katika sababu walizozitoa maulama wakasema lam yatayassar, hija haikuwa nyepesi, yani haikuwezekana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu hija inataka uwe na uwezo wa kusafiri, uwe na uwezo wa kiafya. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwezekana kwenda kuhiji katika mwaka huo wa 9 kulingana na dharura kama hizo, na ziko nyingi dharura ambazo wanawachuoni wamezieleza. Sasa kwa ajili hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama amara Aba Bakri radhiyallahu anhu an yahujja binnas, alimuamuru Abu Bakri aende akahiji pamoja na watu, akawe yeye ndiyo kiongozi wa kuwaongoza watu katika ibada ya hija ya mwaka huo wa 9, ambayo kwamba ndio mara ya kwanza imefaradhishwa ibada ya hija. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alifanya hija moja tu Alihiji mara moja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni moja ya dalili kubwa zinazoonyesha kwamba hija ni mara moja katika umri wa mtu wote. Ikhwatal imani wal Islam, hija alohiji Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ndio hija ya kwanza na ndio hija ya mwisho, na ndani yake akawaaga masahaba wake, ikawa inaitwa hijjatul wadaa. Aliwaaga masahaba zake akawaambia, mimi na nyinyi hatutokutana tena. Ikawa ndio mwaka wa mwisho wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akawaambia, mimi ballaghtu, nimeshafikisha kwenu nyinyi. Allahumma shahad, akamwambia Mwenyezi Mungu shuhudie kwamba nimefikisha. Na akawauliza masahaba, hal ballaghtu, je, nimefikisha? Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama wakasema ndiyo, umefikisha. Ikhwata al-iman wal Islam, hija hukumu yake ni nguzo katika nguzo za Kiislamu, ay ruknun min arkani al-Islam al-khams. Hija ni nguzo ya tano katika nguzo za Kiislamu ambazo kwamba ni tano, kwa hadithi iliyomo katika Sahihain, Sahih Bukhari na Sahihi Muslim, aliyoisimulia Ibn Umar, mtoto wa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, jina lake ni Abdullah, asema kwamba kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano ama juu ya misingi mitano. Na msingi wa kwanza ni kushuhudia kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume sallallahu alayhi wasallama ama na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tunavyofahamu, nguzo ya pili ni kusimamisha swala, na ya tatu ni kutoa zaka, na ya nne ni kufunga, na ya tano ndiyo kwenda hija kama ilivyopokewa katika hadithi. Lakini hija imethibiti pia katika Al-Qur'anul Karim kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi 'ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwafaradhishia umma wake kuhiji, ijapokuwa kwamba hija ilikuwepo hata katika zama zilizokuwepo kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alihiji Nabii Ibrahim pamoja na kaumu yake. Lakini hija katika Uislamu wetu sisi, miongoni mwa dalili kubwa ni hii aya ambayo kwamba ipo katika Al-Qur'anul Karim, walillahi 'ala nnasi hijjul bait, na ana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fardhun wajib 'ala nnas, faradhi ambayo kwamba ni ya lazima. Kuna fardhu ain na kuna fardhu kifaya. Manake hii ni fardhu ain kwa kila mmoja, lazima aende akahiji kwa nafsi yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuishia hapo, kwa sababu ibada ya hija ni ibada ambayo kwamba maandalizi yake yako kinyume na maandalizi ya nguzo nyingine kama vile kufunga na kuswali. Akasema walillahi ala nasi hijjul baiti, lakini man istataa, mwenye kuweza kuhiji. Si kila mtu atakwenda kuhiji. Usije ukatoka hapa kwa miguu ukasema naenda zangu hija mimi kuhiji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujalia uzito katika dini yetu. Ama umepanda farasi unasema naenda zangu kuhiji, umepanda punda unakwenda kuhiji. La, hija inataka uwe na thamani, uwe na uwezekano ambao kwamba utakufikisha kuhiji pasi na madhara na tabu za aina yoyote, kwa sababu Uislamu hautaki kumdhuru mtu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema man istataa ilaihi sabila, mwenye kuweza kuiendea ile njia ya hija, yule ambaye kwamba ana uwezo, na uwezo umegawanyika katika sampuli nyingi. Kuna uwezo wa kimalia, yani uwezo wa kimali, maanake pesa unazo, na kuna uwezo wa sihia, yani badania, mwili wako ni mzima, una afya ambayo kwamba inakuwezesha wewe kutoka hapa kwenda kuhiji. Sikawa ni mgonjwa, pesa unazo, lakini ni mgonjwa, una maradhi, unaumwa, huwezi kwenda kuhiji.
Tembea huwezi, pengine miguu imevunjika. Sasa hija ya namna hiyo huiwezi kwa hali yako. Kwa hivyo wanaotakiwa kuhiji ni wale ambao kwamba wana uwezo wa kimali, lakini vile vile wana uwezo wa kiafya. Afya wanazo. Na uwezo wa kimali si kwamba mtu amiliki maduka, magari, Uwezo wa kimali makusudio ni kwamba mtu apate nafaka, yani chakula chake mwenyewe. Na tukisema chakula manake tunamaanisha yale mazingira yote yanayohitajia thamani. Upate nauli, upate chakula, upate cha kunywa na mavazi yako wewe mwenyewe, pamoja na mavazi na chakula na cha kunywa na nyumba ya kuishi wale ambao kwamba unawalea, yani wewe ndo msimamizi wao. La sivyo wewe si mwenye kuhiji. Manake pengine mali unazo lakini zinatosha nauli peke yake, chakula huna, au chakula unacho wewe mwenyewe lakini kwa familia yako bado hakuna chakula, nyumba unadaiwa kodi, basi wewe huwezi kwenda kuhiji. Kwa hivyo hija inawataka wale ambao kwamba wameweza kimali na wameweza kiafya na wameweza kwa kila yale yote ambayo kwamba yanahitajika kwa ajili ya kwenda kuhiji. Kwa hivyo wale wote ambao sisi Waislamu twajua tuna maskini na tuna matajiri. Kwa hivyo wale matajiri ambao Mwenyezi Mungu amewajalia, hii ni fursa tunatakiwa tushikamane nayo. Tunatakiwa tuichukue fursa kama hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Walillahi 'ala an-nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil 'azim. Nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi, amma ba'd. Ikhwatal iman, tunahusiana kwa mara nyingine kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kutii yale yote ambayo kwamba ametuamrisha na kuachana na yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Ikhwatal imani, tupo katika miezi ya hija, miezi ambayo wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawezesha kwenda kuhiji wanatakikana kujiandaa na safari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa atimmul hajja wal umrata lillah, na timizeni hija na umra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tunavyofahamu kwamba hija na umra zote mbili ni faradhi ambazo wamezifaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zote mbili ni faradhi. Na hija, ikhwatal iman wal Islam, imegawanyika katika sampuli tatu. Katika hija ina namna tatu, kuna qiran na kuna tamattu na kuna ifrad. Maana yake ni kwamba tamattu ni kufanya zile ibada za hija, kisha baada ya hapo uende ukafanye ibada za umra. Maana yake umetanguliza kwanza kimoja, kisha kingine kikaja baadaye. Ili mradi kwamba hija imegawanyika katika sampuli tatu, na sampuli zozote yoyote utakayoifanya katika hizo, basi wanawachuoni wote wamekubaliana kwamba itafaa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa atimul hajja wal umrata lillah, kwamba kuhiji unaweza ukahiji katika ile, unatakiwa kuhiji katika ile miezi yake ambayo kwamba ndio hii tulioitaja ambayo kwamba tuko nayo, na umra kadhalika katika miezi kama hii ya hija. Lakini umra unaweza kufanya umra wakati hata kama si wakati wa umra, manake wakati wowote unaweza kujiendea kufanya ibada ya umra. Ikhwata al-iman wal Islam, al-ifrad ni taqdimu al-hajj. Ifrad manake ni taqdimu al-hajj Ni kutanguliza ibada ya hija, halafu baada ya hapo ndio ukafanya ibada ya umra. Hiyo ndio ifrad. Na hii kwa yule ambaye kwamba atawezeshwa kwenda, manake kuna lile ambalo kwamba litakuwa ni bora zaidi kuliko jingine. Kwa hivyo ndio maana kabla ya kwenda kuhiji yatakikana kuchukua mafunzo. Na tamattu ni taqdimu al-umra ala al-hajj. Tamattu ni kutanguliza kwanza umra halafu ndiyo uhiji, lakini katika miezi ile ile ya hija. Na alqiran fa huwa ayuhrima bihima, qirani maana yake ni kuzikutaniza zote kwa pamoja. Unahirimia ibada ya hija pamoja na ibada ya umra kwa wakati mmoja, bila kutanguliza hiki kisha kingine ukakichelewesha. Wa fi sahihain, na imekuja katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, ayuha nnas, enyi watu, kad furidha alaykumul hajju, imefaradhishwa kwenu nyinyi hija, kwa hivyo fahajju, nendeni mkahiji. Na miongoni mwa dalili za kiyama alizozisema Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kufika mahala watu hawaendi tena kuhiji. Utaona watu pesa wanazo, uwezo wanao, afya wanazo, lakini kuhiji inashindikana. Hii ni moja ya dalili za kiyama, na kama tulivyoona katika miaka hii iliyopita ya karibuni kwamba hija imetatiza sana, sehemu kubwa ya dunia haikwenda kuhiji. Kwa hivyo hii ni moja ya dalili za kiyama alizozisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna wale ambao hawaendi kuhiji, si kwamba uwezekano wa kwenda haupo, uwezekano wanao, njia iko safi, lakini wao wenyewe kwa ubakhili wao wameacha kuhiji kwa ubakhili wao. Na insha Allah tukipata nafasi katika hutuba itakayofuatia tutaeleza ubaya wa mtu kuacha kuhiji na uwezo wanao. Ni katika madhambi makubwa ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake ameeleza makamio makubwa mno kwa wale ambao uwezo wanao lakini kwenda kuhiji imeshindikana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema furidha alaikumul hajj, imefaradhishwa juu yenu hija. Kwa hivyo fahajju, nendeni mkahiji kwa wale ambao kwamba mmejaliwa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alhajju marra, hiji ni mara moja tu, hiji ni mara moja tu. Na hadithi hii sababu yake ni kwamba sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema imefaradhishwa juu yenu hija, nendeni mkahiji, akauliza mara moja au mara mbili? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza katika maneno hayo kidogo alikasirika, akasema lile ambalo nimewaamrisha lifuateni, lakini kile ambacho nimekinyamaza msiulize ulize. Kuna wenzenu huko zamani waliangamizwa bikathrati sualihim, kwa sababu ya wingi wa kuwauliza uliza mitume yao. Kwa hivyo mimi nimesema nendeni mkahiji, manake ilikuwa uende tu ukahiji mara moja urudi basi. Lakini maswali maswali, alipoulizwa sahaba yule, Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo akabadilika, akakasirika. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alhajju marra, uhiji ni mara moja. Faman zada fahuwa tatawwu, yule ambaye kwamba atazidisha zaidi ya hiyo mara moja, basi huko ni kujitolea, maanake hiyo ni hija ya sunna. Ukishakwenda mara moja ushatekeleza wajibu, ukienda mara ya pili na zaidi ya hapo, kote huko itakuwa ni kwako ni sunna. Kwa hivyo ikhwatal iman, tupo katika miezi ya hija. Wale ambao wamejaliwa kwenda kuhiji, basi tunawaombea Mwenyezi Mungu awajalie waache ubakhili waende wakahiji. Hija ni nguzo, si jambo la sunna. Litakuwa sunna baada ya kuwa ushakwenda mara moja, lakini hujakwenda bado kwako wewe ni wajibu na uwezekano unao. Leo tuna watu humu wanamiliki vitu vya thamani ambavyo vinafikia hija, ambavyo si lazima kwao, kwani kumiliki gari ni lazima? Lakini leo watu wana magari, leo watu wana maduka, wana mahoteli, wana vyanzo vingi vinavyowaingizia pesa, lakini kuhiji imeshindikana, na uwezekano wa kiafya upo. Kwa hivyo hii ni fursa, Allah akakupa mali, hii ni fursa ambayo kwamba wengine tumeikosa, ambayo kwamba hatuna uwezo. Kaitumie fursa kama hiyo alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ajma alulama, Na zaidi ya hapo, maulamaa wote wamepatana ala anna alhajja fardhu ain, kwamba faradhi ni hija ni fardhu ain, manake ni faradhi ambayo kila mmoja anatakiwa kuifanya, sio fardhu kifaya kwamba akifanya mmoja wengine imetosha. Ni fardhu ainin ala kulli muslimin wa muslima, juu ya kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke. Lakini kwa mwanamke kuna masharti yatakayomfanya aweze kwenda kuhiji. Sharti ya mwanamke kwenda kuhiji ni hayo tuliyoyasema, lakini likiwepo na la kuongozana na maharamu yake au na mume wake. Mwanamke peke yake haruhusiwi kwenda kuhiji. Kwa hivyo tutumieni fursa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kwa wale ambao kwamba wana pesa, kwa wale ambao kwamba uwezo wanao wa kwenda kuhiji. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma qina waqfina wa iyyahum sharra masaib ad-dunya wad-din. Allahumma ajil farajaka alayna wa ala kaffati al-muslimin. Allahumma rabbana atmim lana nurana waghfir lana rabbana innaka antal ghafurur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi